Nataka nikuonyeshe kitu unaweza ukatumia hapo jikoni kwa Mwarabu. Alafu tuko 10 la mwisho. Nisisikie mtu akisema ati oh, sikupewa kitu, uanze kutuonesha kinguo kenye ulinunuliwa, uanze kutuonyesha ati nguo yako ya Idi venye inakaa vibaya. Ah ah. Ukipini pini zako, jua kuzipini vizuri. Usije ukapini ukapini kila kitu. I hope unajua kutumia hizo vitu. Utakuja kupini upini mpaka eh? Sasa tuko 10 la mwisho na tuko 10 la kuzawadiwa. Kama unasumbuliwa na vifungo, shauri yako. Manake kuna mtu atakwambia Zamzam, nishajaribu hii, nishajaribu hii, nishajaribu hii, nishajaribu hii, nishajaribu hii, na hakuna kitu inawakingi. Vitu zinakataa kuwa kwako kwa sababu wewe umefungwa, umezikwa, kivuli chako kikachukuliwa, uko na huyu jini anaitangwa, sijui anaitangwa nani, umevishwa nguo nyeusi. Hakuna mahali unapatikana, hauna favor, hauna attraction. Yaani wewe umeuawa kisipilicho, umeuawa na ukakufa. Unaona? Wewe unatembea lakini hauko hai. Ndio maana unaona vitu zako watu wanapatiwa, wewe unanyimwa. Hata sikunyimwa, yani hata uonekani. Na hiyo story inaisha hivyo. Niliwaambia kama unatumianga mapini, jua unapini namna gani. Huh? Nawaambia tumieni nini? Hiyo gahwa, tumieni gahwa kwa kuleta mvuto. Haya, mimi hata sikuwa nataka kuambia hizo story za vifungo mimi, hata sikuwa huko. Mi sikuwa huko, lakini wewe tumia tu pini zako ukijua, ujue kuzitumia. Manake kama hujui kutumia, utafunga mtu mdomo na ufunge vitu zingine. Na macho ya metawata, kelele ya chura haimzuii tembo kunywa maji. Mi nipigie kelele na nipatie zawadi. Manake kelele inaingia huku ikitoka huku. Unaona? Na ukiwa unafanya vitu like unajiosha vizuri, una make sure uko na mvuto wako uko juu, unapiga zile madua niliwaambia ayakurusi asubuhi before uamke, hiyo ni more than, hiyo ndio power. Hiyo ndio power yenye inamweza Mwarabu. Suratul hiyo ayakurusi. Hiyo ndio weapon. Sawa? Hiyo ndio inakuanga weapon. Haya, ye kaine muonie. Sasa nataka niwaonyeshe vitu viwili hazikosi kwa nyumba ya Waiguru, especially kama uko na Waiguru mzee kama mimi. Manake nyinyi mnakimbilianga kwenda kwa tusichana, hamtakangi kufanya kazi kwa beti mama, ndio msikuje muoshe vyombo, mnakuja mnatukulia chakula yetu, sisi ndio tumefunga, lakini mkitoka huko kwenyu kwa uto tusichana uto tumewaandika, mnakujanga huku na ngaragu na njaa, tushinda hapa tukiwapikia. Mnakaa ni kama nyinyi ndio mumefunga. Ni watoto wanachafua na muoshangi, mnaachanisha hivyo mkienda. Na mimi najuanga venye na dealing na nyinyi. Mimi, uliza huku kwetu. Uwaulize. Mimi ndio nakuanga hapa jikoni. Mimi najua chakula ya Waiguru yenye inawatosha. Hao wengine mi usipofanya kazi kesho unapata nime shauri yako. Unakusumbuliwa na Thailand. Tumia hii. Inaitwa pasilili, pasali. Hii. Unaona? Tumia hii. Chukua kama hii, kula, tafuna, saga, itengeneze juisi yake. Si umeiona? Ukuje uniambie sasa hata Waiguru wanashindwa naonyesha nini ndio hii. Enda ununue ni 17 riyal. Pesa yenyu mnafungianga, mnafunga tu. Wewe ni kukimbizana na Waiguru venye utamfunga mdomo na utaki kujifungua. Utaki kujifungua. Unaona nimekasirika sasa? Jua watu wanakujanga hapa kutusumbua. Shinanga tu kifunga Waiguru mdomo na huku uko na vifungo. Huh? Si, ino inanifanya nakuwa mnono. Aya, nataka kuonyesha ingine. Mjifanye hapo video yangu ni refu, hamjasikia, hiyo ni shauri yenu. Bora wawili watatu wamewatch full video. Wewe mwenye uko na haraka hauna credit. Sole. Kwani mimi ndio nawabembeleza? Si hiyo ni shida yako. Ukiona naongea sana kwani lazima watch video yangu? Siuende kwa nani? Hata wata. Hii inaribikanga haraka. Hii nayo itakangi kibuti, itakangi cheni.
Una aliweka akaiguzisha kwa nini? Nduana mo nansenga sia muno. Hii ni mmea ambao unameanga. Niliwaambia hii aina yake ni kama ng'ondu. Kuna zenye zinameanga chini. Hii sasa ni ya kizungu. Kuna zile za organic. Hii ni ya kizungu. Kuna zile tu zinameanga hata upandangi inamea na zinakuanga aina mbili, kuna maua na kuna hii. Uchunge usikule maua. Uchunge usikule kelia mbiti. Before ukule unafaa ujue. Hii inaosha damu, umefura, miguu zimefura, sijui pressure. Hii inaosha mpaka madhambi. Hii inafanyanga cleansing nzuri. Chukua kama hii hivi. Mimi nakuibia siri. Eka chumvi ya mawe. Enda uoge nayo. Enda uoge nayo. Ujifungue hizo vifungo zako. Watu wakipatiwa zawadi zawadiwe. Si ati wewe ndio unanunuliangwa magunia, nunuliwa hata nguo kama hii ya mzee. Inampatia joto. Unaona venye leo kuna baridi. Unaona, hizo ni siri nimewaibia. Na hizi vitu hutazikosa kwa jiko ya Waiguru. Lakini wewe ni unakimbi, yani unapata umeamuka vitu zenye hata ujiangalii, ni moshene tu kuchukua simu ukienda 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 ukicomment vitu za kijinga. Angalia mwili yako kwanza before ufunge Waiguru mdomo. Yes, tunajua hizo vitu zinafanyanga kazi na sio tumia kama unapenda kutumia, tumia, haina shida yoyote. Lakini pia jua kutumia. Kuna venye unaweza ukatumia ukafunga mpaka muni. Kwa hivyo kuna venye zinatumiangwa. Sawa. Kuna venye inatumiangwa na watu wengi wajui kutumia. Ndio maana wakati ulianza kutumia kila kitu ikajifunga. Juu unafunga kila kitu. So jua kuitumia vizuri. Wewe na wewe nilikutafuta jana karibu nilipuliwe nikikutafuta. Unaieva. Nilisahau na wewe kwa dirisha hapa. Unaona? Ndivyo. Video yangu lazima ikuwe refu. Juu hii video nataka niitume huko YouTube na wanipatie ads. So ukipata hapa TikTok, heri wewe. Kase unataka nini?
Nilikuwa nataka kukuongelesha.